Jambo na karibu Mpenja TV, tunaizungumza michezo vile inavyopaswa, unavyojitazamia na kujionea uzuri ni mandhari ya dimba bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, dimba la Benjamin Mkapa. Hii leo shughuli ni moja tu, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mnyama wanalunyasi Simba Sports Club, vyovyote vile ambavyo unaweza kuwaita hawa, wanamkaribisha ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, wamezoea kuita kama Cote d'Ivoire. Wanakuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa japo kuania alama moja ama tatu ili waweze kuwa na nafasi nzuri katika kundi lao, kwa sababu ASEC Mimosas wapo ugenini, lakini mnyama wanalunyasi wakiwa nyumbani wamekuwa ni moja kati ya timu ngumu kweli kweli. Wao pengine matumaini yao makubwa ni kupata alama tatu mbele ya ASEC Mimosas. Karibu. Hii leo mechi ni katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni. Tutakwenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas. Tayari Mpenja TV tupo hapa, lengo ni moja tu, tutakuwa tunakuonyesha yale matukio yote muhimu kabla na hata baada ya mchezo husika hii leo. Mara baada ya hapo jana kutamatika kwa mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ni Young Africans akiwa ugeni dhidi ya CR Belouizdad na Yanga akapoteza mabao 3-0. Hii leo timu nyingine kutoka Tanzania kwa maana ya Simba anamkaribisha ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast. ASEC Mimosas, bingwa wa ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast kwa mara 29. Ni moja kati ya timu zenye hadhi zaidi pale nchini Ivory Coast. Wanakuja Tanzania kwa mara nyingine tena. Msimu ambao ulitamatika mechi yao ya mwisho waliweza kupata aibu ama waliweza kuchapa mabao 3-1. Wakianza pia wakiwa wamepata matokeo kule nyumbani kwao 3-0, lakini dimba la Benjamin Mkapa hapa walichapa mabao 3-1 na mwisho wa siku wakamaliza nafasi ya tatu katika kundi lao na akawa wameaga mashindano. Ilikuwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Wanakuja hapa hii leo ikiwa ni mashindano mengine, kwa sababu hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika, wanakuja kutafuta alama nyingine. Msimu uliotamatika walikosa hapa, msimu huu pengine wanakuja kujiuliza wapi walikosea. Ni jambo la kusubiri na kuona. Mnyama Simba anatamani kuendelea kuweka rekodi yake katika hatua hii, na imekuwa ni nadra sana kumuona mnyama akishindwa kuqualify katika hatua hii ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Na safari ni hatua, pengine wanapaswa zaidi kupata ushindi katika mechi yao ya kwanza ili kujihakikishia uwezekano wa wao kwenda kufanya vizuri na kuqualify kwenda hatua inayofuata. Baada ya ASEC Mimosas wanakutana na Jwaneng Galaxy. Baada ya hapo wanaenda kule nchini Morocco kwenda kuminyana na Wydad Casablanca ama Wydad Club Athletics. Karibu. Na kama unavyojionea mapema hivi sasa, hali ya hewa iko vizuri, ipo shwari, jua bado linawaka vizuri, lakini mashabiki nje ya kiwanja hiki bado wanajitutumua ama wanajiongea mdogo mdogo ili kuweza kuja kupata nafasi ya kuingia ndani ya uwanja huu, kwa sababu hivi sasa ni mapema kweli kweli. Pilika pilika zimekwisha anza za hapa na pale ndani ya uwanja. Kama unavyojionea, uwanja upo katika hali nzuri. Pilika pilika za kuweka mambo sawa zikiwa zinaendelea hapa dimba la Benjamin Mkapa, mambo yapo vizuri. Kila mmoja anasubiria, macho na masikio ni majira ya saa 10 jioni kwenda kushuhudia mtanange huu wa kukata na shoka, mtanange ambao kila mmoja anausubiria kuona mnyama ataanza vipi baada ya kuona mtani wake hapo jana hakuanza vizuri ugenini. Pengine pressure inaweza ikawa kubwa ama pressure ikawa ndogo, kwa sababu kila mmoja anamtizama hivi sasa Simba atakwenda kufanya nini. Takwenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Wao waniambia wanategemea nini kuelekea hapo baadaye. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, nikiwa sambamba na Bruno Kaulela, tunakuletea hicho ambacho tunakuonyesha hivi sasa. Tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, wasafishaji wa mizigo kutoka China kuja hapa nyumbani Tanzania. Karibu. Na hapa ni dimba la Benjamin Mkapa ambacho napaswa kukuonyesha, nimekuonyesha kuanzia hali ya hewa, lakini pia pilika pilika za hapa na pale. Unawahi. Unaitwa nani?
Monica. Monica.
Ah, Monica.
Au Ruti Simba.
Au Ruti Simba. Monica. Leo unacheza na ASEC Mimosas.
Ndio.
Licha tu ya kucheza na ASEC, jana mtani wako alifanyaje?
Kapigwa.
Kapigwa. Leo ni kama inaongezea pressure kwenda kupata matokeo, kwa sababu msipata matokeo leo kama vile kazi inakuwa kubwa.
Yanga klabu bingwa sofa ni yake. Atuachie wenyewe.
Nyinyi ndio maeneo yenu.
Si ndo maeneo yetu. Na Waarabu wenyewe wanaijua Simba nini.
Yaani kumbe Waarabu wenyewe wanajua Simba ni kina nani.
Wanaijua Simba kina nani? Huyo ASEC Mimosas mwenyewe anajipanga hapo alipo. Anaijua Simba.
Lakini ASEC naye sio kipolepole.
Sio kipolepole, hata SP na Simba na Soa hatuko wapole. Wanatujua vizuri tu.
Leo unaona mnapata matokeo kama ya goli ngapi?
Leo Ikishuka sana goli 2.
Goli 2. Sasa kwani mbona kama mbili chache hivi?
Yaani ikishuka sana goli 2.
Wakati na kocha mpya mmeshapata.
Simba bado kusema kocha mpya bado ana nguvu.
Kwa sababu ni mapema.
Mapema sana.
Leo unategemea nini kutoka kwa Simba hii ambayo mechi yake ya mwisho ilipata sare 1-1 hapa Uhuru?
Ndio.
Na kabla ya hiyo mlifungwa na Mtani goli 5. Ni kama hamjashinda hizi mechi mbili zote. Pengine leo ndo watu wanakuja kuangalia Simba nini cha mno, unategemea nini kutoka kwao?
Yaani leo tunategemea makubwa tutakayoona kwa Simba. Tunaamini viongozi wetu. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka kwa Simba. Na imani leo tutapata ushindi.
Nikikwambia unitajie wachezaji ambao unatamani leo kuwaona, utanitajia nani na nani, Monica?
Leo ninapenda kumuona Ngoma aanze, Chama, Kanuti katikati, Kanuti kwa kisaidizana na, napenda kumuona Kanuti na nani katikati.
Hapo katikati hapo.
Nategemea kumuona Kanuti.
Maana pale katikati kuna Kanuti, kuna Ngoma, kuna Mzamiru.
Kuna Mzamiru. Kwa hiyo leo nategemea ze Kanuti na Ngoma.
Leo nategemea Kanuti na Ngoma pale. Ile pacha yao.
Pacha yao. Afu mbele napenda kumuona Fili akiwepo na Bareki.
Mzee wa saluti. Umemisi saluti eh?
Sana.
Unaamini leo mzee wa saluti akiingia lazima atapiga.
Naamini leo mzee wa sauti akiingia lazima ASEC Mimosas lazima atalia.
Lakini si unakumbuka ASEC ndo amemtoa Aziz Ki. ASEC hao ndo wameleta yao yao. ASEC hao ndo wamemta Pacome kule Yanga, na hawa ndo wamewatesa mechi ya Simba na Yanga. Nyinyi kwa mna ubini klamo tu. Maana wamekuwa wazuri kwenye kutengeneza wachezaji.
Au ASEC Mimosas yani wajipange leo, sio Simba ile waloko wanaiona.
Yaani wasio wakakalili maisha.
Wasije wakakariri maisha.
Wakikalili maisha.
Simba tuko vizuri, Wakariri maisha imekula kwao.
Wakalili maisha tu imekula kwao.
Imekula kwao, watarudi wanalia.
Sawa. Unatamani kumwona nani akikaa langoni leo? Maana maswali yamekuwa mengi.
Leo natamani kumuona akikaa Ali Salim.
Leo unatamani umuone Ali Salim. Kwa nini Ali Salim?
Leo natamani Salim. Ali Salim unajua namkubali tofauti na Manula. Manula kakaa nje mwaka mmoja nje. Kwa hiyo nategemea kumuona Ali Salim. Naweza kuona mechi ya kipekee yake leo.
Wale wakikaa. Leo unaweza kuona mechi ya kipekee yake. Mechi saa 10 haina athari kwa sababu kama vile mmeshazoea nyinyi kucheza kama mlicheza cheza usiku usiku hapa 12 na kidogo imeenda usiku. Leo saa 10 fresh.
Sema Simba muda wote anacheza.
Nyinyi hata saa 2 asubuhi
Hata saa 12 ya asubuhi sisi tunacheza.
nyinyi mnacheza.
Tuko vizuri, tunacheza.
Bwana we. Sawa bwana, mimi nikutakia mchezo mwema.
Amina.
Nje ya dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki tayari wamekwisha anza kufika na zile pilika pilika zimekwisha anza kutaradadi nje ya dimba hili. Kama unavyojionea mandhari ya nje ya dimba la Benjamin Mkapa, hapa na pale, movement za hapa na pale zimekwisha anza kufanyika na mashabiki wenyewe wanategemea makubwa katika mchezo huu wa leo. Yote kwa yote tunasubiri saa 10 ili kwenda kushuhudia mchezo huo wa ligi ya mabingwa bara Afrika, ambapo ASEC Mimosas anakaribishwa na mnyama Simba wana Lunyasi ambao wana njaa ya matokeo, ambao wana njaa ya mafanikio mara baada ya kupokea kichapo tarehe 5 dhidi ya Mtani mabao 5-1 na kwenda kutoa sare dhidi ya Namungo the Southern Killers 1-1. Wanatamani kuja kufuta yale yote ambao wana Simba hawakuyategemea na kupata ushindi katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya ASEC Mimosas. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo. Bruno Kaulela anakupa picha na bado tunaendelea kukuletea matukio yote muhimu nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa, na hata baada ya mechi tutakwenda kushuhudia wana Simba wanazungumza nini.